Kuna mmoja katika wanafunzi wangu ni daktari, yupo Mnazi Mmoja mpaka sasa. Kuna siku tulikuwa tunasoma tafsiri, ikafika pahala nikamgusa kwenye anga zake, akatikisha kichwa. Kaambia, vipi, mbona umeshangaa? Sema, ah, bwana, Qur'ani ina maajabu matupu. Hichi tulichosoma hapa kimenikumbusha bwana, binadamu kweli hawezi kufanikiwa kwa ujanja wake. Mimi niko pale Mnazi Mmoja, kuna kijana mmoja mtanashati, mtu mwenye maisha yake, kila wiki huwa anakuja kufanya medical check up. Yaani kama mtu anaye gari yake anaipeleka service kila wiki, basi yeye anakwenda kujifanyia service mwili wake. Anapima pressure, anapima sukari, anapima kila kitu kiko sawa, kama kuna kasoro arekebishe. Kuna watu wanaishi hivyo, wanajipenda. Anajikagua afya yake wiki mara moja, anaridhishwa pale na madaktari, uko vizuri, hichi kiko sawa, hichi kiko sawa, alafu anaondoka. Alafu ni mtu wa mazoezi, piga zoezi vizuri kujiweka fiti. Asema juzi huyu bwana akaja hospitali kufanya zoezi lake la kupima, kakaguliwa, yuko sawa kila kitu. Kaondoka kule hospitali, kafika pale nje utapoa pale panapo duka la madawa, kaanguka kafa. Make wote tumeshangaa, madaktari tumeshangaa huyu jamaa anavyojipenda, halafu anavyojikagua, halafu kadondoka pale kafa. Mnaona? Kila mtu ana siku zake, zikisha huongezewi dakika. Na kule kujikagua ukajiona uko sawa, usijipe moyo ukasema nipo nipo kwanza. Usijipe moyo, huna dhamana hata ya dakika 5 zijazo, kwa sababu kuumwa si lazima, kufa si lazima uumwe ati. Siku zako zikisha tu. Kwa hiyo mtu anajipenda, anakula vizuri, anafanya mazoezi, anacheki kila siku afya yake. Lakini kaenda kucheki hajambo, kila kitu anaambiwa kiko sawa, katoka nje pale kadondoka kafa. Hakugongwa na gari wala hakutukanana na mtu kama labda presha imepanda. Kaanguka tu mwenyewe na kufa. Kwa hiyo anaambiwa binadamu, wewe unajituma sana kupanga unayoyapanga, kufanya unayoyafanya, kujibidiisha kwenye malengo unayotaka ufikie, lakini akibatu halmaut, mwisho wake yote unayoyafanya, kote unakojituma, mwisho wake unakabiliwa na mauti. Hakuna anayekaa milele katika hii ardhi, kila mtu anaondoka. Kwa hiyo unaambiwa upo leo, lakini wewe ni msafiri, siku zako zinahesabika, dakika zako zinapungua. Yaani kila siku moja ikiisha, na wale wazembe huwa wanyate wanafanya birthday. Leo nafanya birthday, nimetimiza miaka 30. Hey, we unajiuliza lakini zimebaki ngapi hapo mbele? Anafurahi tu, nimetimiza muda fulani. Jitume, ujipange, ufanye vizuri, kwa sababu wewe ni msafiri, unaenda kuonana na Mola wako. Unayoyafanya leo mwisho wake yanakatishwa na kifo hapo mbele. Kifo kinakuja kukatisha. Wazamanu, na muda. Azamanu ni zama, muda yani, a period of time. Wazamanu yatiru, muda unaruka. Siku uliozaliwa watu walishereheka, fulani leo kapata mtoto, wakakuhesabia ni siku yako ya kwanza. Pengine siku ya pili unapelekwa kliniki, daktari anauliza ana umri gani? Leo siku ya pili. Yaani muda wako uliopangiwa hapa siku mbili ushakula. Kufumba na kufumbua tu. Umezaliwa jana, leo umeshinda, kesho mama anaenda hospitali, anaulizwa ana umri gani? Ana siku tatu. Siku tatu ushatumia. Katika muda uliopangiwa, idadi ya siku ulizotakiwa uishi, tatu zimeenda. Wewe jitizame hapo ulipo leo, muda wako mpaka hapo unavyojiona umeliwa na siku moja moja. Ukipita usiku, ukipita na mchana, siku moja imeenda. Mimi nilikuwa kijana mdogo kwetu na deka na dokoa kiteweo. Sasa hivi nishakuwa shwaibu hapa nina mvi.
Siku moja moja tu ndo zinakula umri wa mtu, na kila siku unabadilika, kila siku unabadilika. Kwa hiyo anaandika hapa mwandishi anasema, wazamanu yatiru, huu wakati au muda wetu unaruka, unakimbia. Wa anta fi kulli lahdhatin, na wewe binadamu kwenye kila dakika moja, taqtau shautan min umrika alqasir, unakuwa umeshazunguka duara moja, umeshamega muda fulani katika umri wako mfupi uliopangiwa kukaa hapa duniani. Kila siku ikienda ni kipande cha muda ushakikata hapo. Kwa hiyo usifanye birthday ukafurahia tu ulichotumia, lakini hujiulizi muda niliotumia nimeutumia kwa manufaa au kwa hasara. Nikiondoka leo nimepatia au nimekosea, wala hujiulizi. Wewe ni mtu wa kufurahi tu, nafurahi nimetimiza umri wa muda fulani. Hujitathmini matumizi ya huo umri, umetumia umri kwa faida au kwa hasara. Kwa hiyo Allah anatuonya, kila mwanadamu anaonywa. Unajituma sana, unajipenda sana, umejipangia mengi, lakini mwisho wa yote unakatishwa na mauti. Kwa hiyo muda unaruka, muda unakimbia, na kila ukipita kipindi fulani, basi wewe umeshamega sehemu ya muda uliopangiwa kukaa katika hapa dunia, katika dunia hii. Fakaannaka sairun musri'un ila almauti, kama kwamba yale mauti yako yamewekwa huko mbali, wewe mwenyewe ndo unayakimbilia. Vile unavyohesabu siku, unakimbilia yaliko mauti kwenye mfunda. Kama ni mwanariadha mnakimbia, si kuna mfunda, atakayefika hapa wa kwanza ndo anapata zawadi. Basi wewe mwenyewe ndo unayafata mauti uko yaliko, kwa kumega ule muda wako, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwaka, miaka mitatu, minne, mitano, 10, ukaita decade, ikafika miaka mingapi sasa? 30. Yani ndo muda wako unaula hivyo wa kukaa hapa. Lakini muda huu unaoula kwa kukaa hapa ndo utadetermine we mahala gani ukafikie kwenye maisha yako ya milele. Jipange uutumie muda vizuri kwa faida. Ukiisha angalau ujipongeze, alhamdulillah, nimefanya cha maana, muda nimeutumia vizuri, umenipeleka mahala muafaka. Kwa hiyo wewe mwenyewe fakaannaka sairun musri'un ila almauti, kama wewe ni msafiri unatembea au unakimbia kuyakimbilia mauti huko yaliko. Thumma tulaqi rabbak, halafu huko unakokwenda unaenda kukutana na Mola wako aliyekuumba. Fayukafiuka ala amalika, siku ukikutana naye Mola wako anakwenda kukulipa kwa uadilifu matendo yako uliyoyafanya. Kama ulikuwa ni mtu wa kuruka viwanja, utakuta amali yako ya kuruka viwanja huko mbele ya safari. Ulikuwa ni mtu mwizi wa kuongeza zero, utakuta amali yako kwamba ulitaka uishi vizuri, lakini kwa njia ya batil na dhulma, utaikuta huko mbele unakokwenda. Ukifika kwa Mola wako utakwenda kukuta kile ambacho ulikifanya ndani ya muda uliopangiwa kukaa hapa duniani. In kana khairan, kama muda wako uliutumia kwa kheri, ulijipanga ukafanya mema mazuri, fa khairun, wallahi huko mbele utakuta kheri tu, maana ndicho ulichoandaa. Wa in kana sharran, kama matumizi ya dakika zako ilikuwa ni shari tu, umefanya maovu, fa sharrun, huko mbele unakuta ile ile shari tu, hakuna kupangua matokeo. Qala fil bahri, mwanawachuoni aliandika tafsiri inaitwa Al-Bahrul Muhit, kwenye aya hii amesema hivi: kadihun, binadamu ameambiwa innaka kadihun, ai maana yake jahidun, we ni mtu una juhudi sana, unajitahidi fi amalika, katika matendo yako, yani unajitahidi kutenda hili na lile na lile na lile. Min khairin wa sharrin, tena unachanganya, unafanya mengine mazuri, unafanya mengine mabaya ya shari. Tulu hayatika, muda wote ambao unaishi hapa duniani hujakaa bure, ila kuna mambo unafanya. Muda wako uliopo hapa duniani unautumia, na kuna mambo unafanya. Unafanya mengine mazuri umepatia, Unafanya mengine mabaya, makosa umekosea. Muda wote utakaoishi hapa we unatenda mambo, hukukaa bure. Ila liqai rabbika, mpaka siku utakayokutana na Mola wako. Yani siku utaambiwa muda wa kukaa hapa umeisha, ukiondoka ndo siku ya kukutana na Mola wako hiyo. Kwa hiyo we ni mtu mtendaji, mchapakazi, mashallah. Kukicha hupo unaondoka. Siku nyingine mama watoto wanakubembeleza, ngoja ya chai, sina muda, nawahi. Mwingine watu wanasali msikitini, ana daladala yake pale, anadi haya kwerekwe kwerekwe kwerekwe, atafuta pesa, hana habari ya swala, anajituma, lakini anachokifanya kitakuwa kizuri au kitakuwa kibaya, na anatumia hizo dakika zake ndo anaelekea kwa Mola wake. Siku akikutana naye anamlipa matumizi ya wakati wake na mambo yake aliyoyafanya ndani ya huo wakati. Famulaqin jazaa kadika. Kwa hiyo we binadamu ujue uko mbele ya safari, we ni mwenye kukutana na malipo ya hii juhudi yako, hii jitihada yako hii. Famulaqi jazaa kadhika, utakwenda kukuta malipo ya huku kujituma kwako, kufanya fanya kwako amali, min thawabin wa iqabin. Uko mbele utakuta thawabu kwa yale uliyopatia na utakuta adhabu kwa yale uliyokosea. Ukenda na makosa mengi, we ni mtu wa adhabu. Ukenda na kheri nyingi, we ni mtu wa thawabu. Kama tulivyopita kwenye Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radhiya, atakayekwenda kupimiwa amali zake, mema yake yakawa mazito kwenye mizani, ina maana mabaya yake ni mepesi. Kwa hiyo mabaya yake machache yatasamehewa, kwa sababu muda mwingi inaonyesha kautumia vizuri, kheri zimekuwa nyingi. Kwa hiyo shari ndogo ndogo chache zitasamehewa, alipo kheri zake. Wa amma man khaffat mawazinuhu, lakini mtu atakayekwenda kwa Mola wake mizani ya mema yake nyepesi, ana mizigo ya dhambi tu mitupu, heshi kuchukua chukua mizigo, kuibaiba, kusema uongo, kuprovoki ovyo tu vijiweni ili watu wacheke, hana la maana alilofanya. Kwa hiyo maovu ndo yamekuwa mazito kwenye mizani kuliko mema. Atakapokwenda hivi mtu, fa ummuhu hawiya, kama akategemea kuna mtu anayehuruma kama mama, basi mama yake mwenyewe atakuwa ni moto wa hawia. Ndo utamchukua umkumbatie, umshumu, umbimbe. Muda ndo unazungumzwa. We unatumia muda, unajituma sana kufanya, lakini unaweza ukawa mengine unapatia, mengine unakosea. Usisahau hii ni safari unaelekea kwa Mola wako, huko utaenda kukutana naye. Imefahamika hiyo aya? Upo hai mzima, unajituma mashallah, lakini kujituma yako uangalie uko mbele unakokwenda, itakutoa itakutosa. Unaenda kukutana na Mola wako aliyekuleta hapa, na hapa alikuleta kwa malengo. Kwa hiyo hebu nenda na malengo ya kuletwa kwako hapa, ili umalizie muda vizuri, uondoke hapa umepatia, uende kwa Mola wako kakuridhia, usende kakukasirikia. Allah anasema waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayekuja kwangu nikimkasirikia, huyo ana adhabu, kaenda pabaya. Kwa hiyo aya inatupa mafunzo haya. Thumma dhakara taala, kesha amestaja Allah mtukufu inqisami nasi ila suadai wa ashqiyai, mgawanyiko wa watu. Hiyo siku ya kukutana na Mola wao, watu watakuwa wamegawanyika makundi mawili. Ila kutokana na muda, aya hiyo bora tuje tuisome kwenye darsa ifuatayo. Kwa leo tufikie hapo kwenye aya nambari 6, inatosha. Kama dasturi, narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitachanika chanika. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na zitake kusikia zinaambiwaje na Mola wake, na ni haki yake zisikilize zinachoambiwa na Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake mbingu siku hiyo kufanya hivyo.
Wa idhal ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa. Wa alqat ma fiha, na itupe vilivyomo ndani yake. Watakhallat, ijibakishe ardhi kama ardhi yenyewe tutupu. Mizigo yote iliyochomekwa kwa malengo ya muda maalum, ardhi itavitoa. Wa adhinat li rabbiha wa huqat, na ardhi nayo itasikiliza itachoagizwa na Mola wake, na ni haki yake ifanye hivyo. Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, yoyote yule awaye anahusika na hiyo aya. Innaka kadihun, hakika wewe unajikurupusha sana, unajituma sana, unatenda mengi unayotenda. Ila rabbika, kwenye safari yako hii ya kuelekea kwa Mola wako. Umo njiani, lakini unacheza cheza, unafanya vingine vya kupatia, vingine unaharibu. Ukiwa safarini kuelekea kwa Mola wako, kadhan, tena unajituma sana, unafanya mengi. Famulaqihi, usisahau kwamba kuna siku utakutana naye. Weye hivyo ulivyo, kuna siku unaenda kukutana na Mola wako hapo mbele. Jipange, tumia akili yako vizuri, jiulize, nimetoka wapi, nilikujaje hapa, mbona nabadilika, naelekea wapi, nakabiliwa na nini? Halafu mwenyewe upange unataka matokeo gani. Tunafikia hapo aya ya 6 kwa leo. Allah atuwafikishe kufahamu kila lenye maslahi na sisi, na atupe uwezo wa kunufaika nalo, na atufahamishe kila linaloshari na sisi, na atupe uwezo wa kuepukana nalo. Kila mmoja kati yetu umri ukiisha, Allah achukue roho zetu akiwa karidhika nasi, na siku ya Kiyama akatukusanye kwenye makundi ya waja wake waliofanikiwa, watu wema.
Na mimi na swali kidogo.
Haya, niulize.
Katika aya tuliyosoma leo nagundua masuala mawili binadamu wanapenda kuyafanya, sio wote, lakini baadhi tu. Mmoja anapenda kujaribu, maanake akiambiwa kitu, mfano kama sikifanye, basi hupenda pale alipoambiwa asifanye, akenda akajaribu, kitatokezea nini?
Naam.
Lakini jengine la pili, hapo hapo haamini mpaka lile jambo limtokezee, ndo ataamini kwamba da, kumbe hili jambo lina sababu fulani, ndio maana nikaambiwa nisifanye. Sasa hapa mimi najiuliza, huyu binadamu hufanya hivi kwa ujinga au udhaifu au kitu gani? Hebu nisaidie kidogo hapo,
Sasa mimi nikusaidie vipi hapa? Kwa mfano,
unichanganulie kidogo, kwa nini binadamu wanafanya hivi?
anafanya hivi kwa sababu mwanadamu anaathirika na kile ambacho kipo machoni mwake anachokiona, kama Allah alivyosema, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Akhira mnasimliwa, mnafahamu au mnaamini, lakini dunia ndo mnayo, mambo yake mnayaona, mnayo. Kwa hiyo akili huwa inakuwa inavutiwa na vitu vya karibu inavyoviona kuliko vya mbali inayosimuliwa tu. Taambiwa peponi kuna hurul aini, alafu ukafanya imagination ya huyo hurul aini, unasema hizi hadithi nyingine hata sijui kama kweli. Unaona? Lakini apite Mwatima pale unamuona unasema Mungu kaumba pale, japo mbaya, lakini wewe akili yako inaambia pale simwachi. Ukishampata Mwatima unamuona na mwingine Patima, unasema huyu bomba zaidi kuliko yule. Vitu unavyoviona vinakuathiri. Lakini kuna kitu kingine tunu unatakiwa uwe nacho, hiyo imani. Ukikosa imani ndo unakuwa wewe mtumwa wa mazingira, ndo unakuwa mtu wa kujaribu jaribu kama unavyosema. Kama una imani ya kutosha, imani yako inakuwa inakudhibiti, inakuelekeza kwenye mazuri tu. Unajua kupanga na kuchagua. Ndo maana walikuja wale mabedui kwa Mtume wakasema tumeamini, tumeamini. Zikashuka aya, akaambiwa Mtume, waambie hamjaamini, msijinasibishe na imani wakati hiyo imani yenyewe hamnayo. Walakin qulu aslamna, Semeni tumesilimu tu, tushakubali kwamba Mungu ni mmoja. Imani ni kitu kingine. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani nyoyoni mwenu haijaingia kabisa. Sasa imani ni kitu ghali, wengi hatuna, hata mashehe tunakosa imani.
Na amani.
Naam,
Bado
unasemaje shehe?
tayari.
Umeridhika na jawabu?
Umefahamu?
Haya, inshallah.
Mimi maswali yangu mawili tu hapa.
Twende Sheikh.
Ni katika namba 4, aya namba 4.
Aya namba 4.
Wakati ardhi itakapotutoa sisi na kutupa mbali, wakati huu wanadamu, maana milima tushaiona imesakasagwa kwa ajili ya ardhi kutanuliwa. Hawa viumbe wanadamu wao watakuwa wapi? Bila shaka ukalakiwa watatupia wapi ili ardhi iwe tayari inatanuka?
Hayo masala mengine yatajibika tukiendelea kusoma hiyo sura na zinazokuja mbele yake. Usiwe na haraka. Hayo matukio sio kwamba yanatokea saa 2 asubuhi, saa 6 yameisha. Ni zoezi la muda mrefu hili. Mengine yanatokea binadamu juu ya ardhi hawapo. Ni mabadiliko ya dunia. Mungu akibomoa hivyo vya juu vya chini, watu watakuwa washakufa kabisa. Hayo mengine ndo yanayotokea ardhi ikitupa vitu vyake, yani ndo kufufuliwa tayari. Watakapofufuliwa watu, ardhi ishabadilishwa, wataikuta sio ile walioizoea, na mbingu ishabadilishwa. Hivyo watakavyovikuta baada ya kufufuliwa, hivyo ndo vya kudumu sasa. Huko ndo akhera tayari washakuwepo. Hivi vya bandia vyote vitakuwa vimeshaondoka. Utakuta ulimwengu mwingine kabisa mpana, wana eneo la kutosha. Allahu a'lam. Naam.
Mimi maswali yangu mawili katika somo la leo. Somo la kwanza tuligusia kidogo kwa Nabii Adam kwamba kwenye mabustani ya pepo. Sasa inasemekana kama peponi haingii mwanadamu mpaka afe kisha ingie peponi. Sasa Nabii Adam wamepelekwa peponi vile tunaosifiwa ama kwenye mabustani ya pepo. Sasa na la pili kwamba ardhi itakapotanuliwa, milima, bahari hamna. Sasa hivi ni ardhi ya mchanga, wakati huo inakuwa ardhi ile ya mchanga au ardhi nyingine si ya mchanga tena.
Haya. Pepo aliyowekwa Nabii Adamu alayhi salam baada ya kuumbwa sio hiyo Jannatul Mawa watakayokaa watu baada ya hukumu, hisabu na malipo. Limetumika neno maarufu janna kwenye Qur'ani hii hii tunayosoma. Wewe ushalikuta limetumika mara ngapi hapa hapa duniani? Ushakuta habari ya ashabul janna, idh aqsamu la yasrimunaha musbihin. Ashabul janna, wale ni watu wa huko, janna ya huko. Ni shamba, janna ni shamba, ni kipande cha ardhi yenye miti ya kutosha, bustani na nini, maeneo ya makazi, inaitwa janna. Kwa hiyo Allah mwenyewe kaandaa hicho kitu kawaweka hapo pahala. Watu wawili tu wakaambiwa, hapa mtapata kula ya kutosha, kunywa ya kutosha, makazi, mavazi. Sikasema kwamba inni jailun fil ardi khalifa. Sasa khalifa ni mtu ambaye kawekwa kwenye dhamana maalum, asimamie mambo maalum, na kwa sababu ana dhamana, basi tukafundishwa jinsi ya anayetoa hizo dhamana anavyojali maslahi au mahitaji ya waliopewa dhamana. Khalifa kapewa maskanun, nyumba ya kuishi. Khalifa kapewa malbasun, nguo za kuvaa. Khalifa kapewa mat'amun, chakula, plenty of food. Halafu akaambiwa hii free of charge. Kuna malengo utatumwa, lakini haya mahitaji. Hata watu huajiriwa, hufanya interview, akaajiriwa kazi, akaambiwa nyumba ya kuishi hapo, gari lile pale na hivi. Hujapata kuona hivyo vitu. Kwa hiyo si lazima useme alipelekwa huko peponi kwenye pepo yenye, hapana. Swali la kwanza. La pili ulisemaje?
Ile ardhi kwamba itakapotanuliwa inakuwa ndio hii ya mchanga au inakuwa mwingine mwingine.
Kilichozungumzwa ardhi ndo hii hii tulionayo.
Ndani yake kuna vitu vimewekwa hapa on temporary terms, kwa matumizi ya muda tu, si asili ya ardhi, lakini vimewekwa ndani ya ardhi kwa matumizi ya wakaazi wa ardhi. Wakati huo vitatolewa. Na mfano nimekupa hapa, kuna mafuta humo ya petroli, petroleum kwa ujumla wake, paraffin, kerosene, diesel, nini nini, vyote. Mafuta yamo, gesi imo, madini yamo. Hivyo vitu viko kwa matumizi ya khalifa kwa muda, vitatolewa vyote. Itabaki ardhi yenyewe kama ardhi. Ardhi ndo hii. Kwa hiyo ardhi kama ardhi itabaki kama ilivyo. Vile vitu ambavyo viliwekwa on temporary terms vinatoka. Hata na sisi tunakufa, tunazikwa umo umo, tunatoka kama mwenyewe alivyosema, minha khalaqnakum, nimekuumbeni kutokana na umo umo, wa fiha nuidukum, alafu mkeshakufa na kurejesheni umo umo, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na umo umo nitakutoeni hiyo mara nyingine nitapotaka kukutoeni. Kwa hiyo ardhi ndo hiyo hiyo kama ilivyo, kasema ataiongeza ukubwa wake, halafu kama hii imewekwa ni ya muda, itakapokuja nyingine itakuwa hiyo ndo ya kudumu. Kama sisi sasa hivi tuko wa muda, tutakapotoka tena tutakuwa wa kudumu, hakuna kufa tena. Kinachochanganya hapo kipo?
Basi tafahamu vizuri hapa.
Ushafahamu sasa? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.